Ukiondoa Mr Flavour na Iyanya, wasanii ambao wamerekodi ngoma mbili na mwanamuziki Diamond, mwanamuziki mwingine ambaye amefanya ngoma nyingi sana na Diamond ni Rayvanny kutokea lebo ya Wasafi. Mpaka sasa hivi ana kolabo 5 na mwanamuziki Diamond. Kwa mara ya kwanza tuliwasikiliza kwenye Salome, tukawasikiliza kwenye Yena, tukawasikiliza katika wimbo wa Nyegezi ambao ulifungiwa na Baraza la Sanaa Tanzania BASATA, tukaja tukawasikiliza kwenye Tetema na tukawasikiliza tena kwenye Timua Vumbi, na sasa hivi tumewasikiliza tena katika wimbo mpya wa Amaboko ambao ulitoka siku ya jana, na mpaka sasa hivi ni masaa 24 yamepita tu, lakini wimbo huo umepenya kitaani na kupata viewers wengi katika mtandao wa YouTube kwa muda mchache, ikiwa nafasi ya kwanza katika trending YouTube. Ngoma hiyo na viewers 500,000, na Rayvanny kupitia ukurasa wake wa Instagram anasema 500,000 YouTube views, kumbuka ni audio tu, ni vizuri kutunza kumbukumbu. Hashtag Amaboko. Hayo ndio maneno ambayo ameandika Rayvanny baada ya ngoma hiyo kupenya na kufikisha viewers 500,000. Nafikiri hii ndio audio ambayo imefikisha viewers wengi kwa muda mchache. Audio imetoka lakini imepata viewers 500,000 ndani ya masaa 24. Na tumeona kuna ngoma ambazo zinatoka videos lakini hazipati viewers wengi kiasi hiki ndani ya masaa 24. Ngoma ipo katika YouTube channel ya mwanamuziki Rayvanny ambayo ana subscribers zaidi ya milioni 1,700,000, imepata tayari viewers 500,000 ndani ya masaa 24 tu.